Mwafanya miujiza leo hapa mjini, mwafanya miujiza. Subiri, subirini wenzangu, musiwe mwambukia, msizidishe majungu, mkaja haribikiwa. Pengine huyu mwenzangu sio mbaya kelia, pengine huyu mwenzangu sio mbaya kelia.
Mbaya
Nini?
hiyo ni maporomoko. Hebu maporomoko waseme maovu tupate yajua, tena ni kazi kiume tupate kuelewa. Tulivunje ligome linatutia usia ya kulipia ni chuoni au skuli?
Skuli.
Fanyeni.
Sikilizeni wenzangu, ni kweli watoa pesa kiasi nilotajiwa, ila madhumuni hasa si Qur'ani kulipia. Chuoni bure kabisa, wasoma bila rudia. Nataka mniambie hasa mlilokusudia, nataka mniambie hasa mlilokusudia.
Kama si chuoni ni wapi?
Skuli.
Kama si chuoni ni wapi?
Skuli.
Haya, madhumuni kulia kusudia, kama sio chuoni pesa tunazolipia. Sema hapa hadharani, sote twatambua, tusafishe nyoyo zetu, tuondoe dhana mbaya, tusafishe nyoyo zetu, tuondoe dhana mbaya.
Wanakolipia ni skuli, twaelezea wazi, hii sio serikali, mlitambue wazazi, bila malipo awali hawasomi wanafunzi, bila malipo awali hawasomi wanafunzi. Wanaochukua pesa ni wanaojitolea, muda mwingi wajitesa, wanafunzi wahudumia. Jamani, tambueni hasa wanazao familia, nani kazihudumia?
Sikizeni nyie, tambueni hichi kitengo, wenyewe wajiajiri. Huu ndio mpango wameamua vizuri. Sio kama kila kitengo serikali uajiri. Hongera ewe Bamanga, umefanya jambo zuri. Hongera ewe Bamanga, umefanya jambo zuri.
Isitoshe, masaa 6 yapita, chuoni ametulia, ana vizuri ya vita, hawana kutegemea, ingawa atapata mahitaji ya familia. Wazee, serikali, angalieni kwa huruma walimu wa madrasa. Wazee, serikali, angalieni kwa huruma walimu wa madrasa. Na pia mara makubwa tambueni, ninyi mnayoitoa sio yote ya chuoni iliwahi kutuambia, mnalipia shuleni chakula anapikiwa, ona hapa kituoni kutwa anajikalia, ona hapa kituoni kutwa anajikalia.
Ama vijana vyao vyakula, ama vijana vyao vyakula, pesa zote tutoazo ndio twalipa chakula.
Ni kweli, ni kweli,
Pesa twatoa kwa mzo, usitufanye ila. Kwa watoto wadogo kwa siku la kipole, kwa watoto wadogo kwa siku la kipole.
kweli, kweli.
Si kweli?
Ama kweli usilolijua linakusumbua, na kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Kweli usilolijua sawa na usibakiza, mnayotoboa chumvi mnayoongeza. Hapa kweli tatoa kweupe pasina kiza. Sio wote watoao bado pesa ya chakula, sio wote watoao bado pesa ya chakula.
Mie na basi la bomu hapa na basi la bomu nipasule, nipasule, tunatoa haba mahitaji mengi mno, aliye na elfu 7 mwaka mzima waleta 500,000. Tambua haba na haba pishi hujaa vinono. Jamani, jamani, walimu wetu ni waungwana, hawezi mfarakano. Jamani, walimu wetu ni waungwana, hawezi mfarakano.
Pia pesa zenu zatumika ambazo mnazitoa, matunzo ya hakika wenyewe wanapatiwa, isiwe malalamika. Wazee tunaambia, kwa sababu mayatima kadhalika hizo hizo wafaidia, kwa sababu mayatima kadhalika hizo hizo wafaidia.
Isitoshe, sikieni nyie msiwakaidi, chuo kina yatima, huduma zote ni bure, wasio baba na mama, matibabu, usafiri, chakula na hata sare. Uongozi uko wima wa kuwatunza wang'are. Zidini shikana vyema, wajisikie wahure. Zidini shikana vyema, wajisikie wahure.
Tena hawa mayatima si kidogo Ulumu atalipeni jalia, si kwa kusisamuka.
Ala, kumbe ndio maana wana wengi wanataka walete kwa Bamanga. Bamanga, Bamanga, kumbe kuna faida yake. Na hao mayatima wakirudi nyumbani hawataki hata kula. Sisi tumeshafahamu hayo nayo Kongoya na wama sasa walimu tumani kawatia, wanafanya kazi ngumu asubuhi, mchana, jioni na hata usiku. Vyema kuwafikiria. Poleni walimu wetu, kazi kubwa Islam atalipa jalia. Poleni walimu wetu, kazi kubwa Islamic atalipa jalia. Sie tumeshafahamu. Je, mtatupokea? Tunakupokeeni, karibuni.
Niliwajua nyie, na nyinyi ni miongoni mwa wale
Ulijua nini?
Wepi,
wanatuibia, wasingizia chuoni jaka mwajifichia, ila mimi kabisa tatu sijaamini haya mlionambia. Chuoni hakulipiwe, dini mwatuharibia. Chuoni hakulipiwe, dini mwatuharibia.
sikiliza.
Sikiliza nini?
Suala la kuamini hatuna la kukwambia, maana ikijengeka imani katika nyoyo ondoka ni udhia. Hebu tembelea mjini,
Nikafanya nini na kazidisha starehe?
kwa macho najionea, wana hurejeshwa nyumbani ada asiyolipia, wana hurejeshwa nyumbani ada asiyolipia.
Kweli Tambuya hurejeshwa kabisa kwa sababu hawalipii ada. Kamilikapo mwezi mwana hajashalipiwa, kufanyika uchunguzi ada asiyolipiwa, kurejeshwa kwa wazazi pia kwenda Chichukuya na kwa hapo na simahaji nafika mwaka mtoto hajashalipiwa wala harejeshwi nyumbani, na kwa hapa na simahaji nafika mwaka mtoto hajashalipiwa wala harejeshwi nyumbani. Kweli si kweli jamani?
Kweli.
Kweli si kweli jamani?
Kweli.
Tena shehe kajipanga kujenga watoto wenu, ili waje Bamanga alipe mambo yenu. Tujitole muhanga walipia kwa hamu, tusijipaye panga kukuja vyoto vyenu, tusijipaye panga kukuja vyoto vyenu.
Ala, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Ama kwa hapa kisu kifika mfupa. Asanteni wenzangu kwa elimu mlionipa. Sasa nimeshafahamu kabisa, sasa yamesha nitwanga haya mlionambia, na hili kujipanga na ada zote nitatoa. Mwananyange Pampanga sote kwa mzawa, wapelekeni watoto wetu kwa Bamanga, mbioni tusije tukachelewa na elimu kujaipewa.
Ni kweli, alhamdulillah, umetufahamu. Tushajisha neno wanajifaa kuendelea kwa wingi, wapelekeni na ada kuzilipia, waipewe kwa makini elimu ya dini na dunia, waliomrithi Bamanga Kivunge kuiokoa, waswalishe, wasomeshe na kujenga familia, waswalishe, wasomeshe na kujenga familia. Sote twenu wa kweli kuzilea familia. Mila zetu za asili ni vyema kuzirejea, wanalelewe lawini jamii waitolea na kishukani kwa hili dini yetu kuinua, na kishukani kwa hili dini yetu kuinua. Waila wa nihayat kalamina, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tulisema havilipiwa vya vipune vipodozi vile wanajipaka warembo kwa kuondoka mitume imekuwa sasa bure.